Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Na bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni mambo 9 yang'arisha utekelezaji wa bajeti, wizara taasisi zapewa maagizo manne bajeti ijayo, sheria PPP yarekebishwa, ushirika zaidi sekta binafsi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mahakama ya vunja ndoa 2500 michepuko yatajwa, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika 14 wanaswa kwa kuibia marehemu ajali ya Tanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Madaktari wazawa JKCI wafanya upasuaji watoto 15, habari katika ukurasa wa 3. Bunge la mkubali Samia kutoa fedha kwa uhakika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika sheria yapendekeza jinai kuondolewa kwa wanahabari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya kunjua makucha ajali za barabarani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mianya ukwepaji kodi tishio nchini, ripoti ya baini Tanzania inapoteza zaidi ya trilioni 3.3 kila mwaka. Athari za mbinu chafu ikiwemo utakatishaji fedha za tajwa, TRA yaeleza mikakati, wadau wafunguka. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika muswada wa habari wagusa mabadiliko vifungu nyeti, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mwelekeo mpya kuhusu bima ya afya kwa wote, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika waziri wa fedha Kenya athibitisha nchi imefilisika, habari katika ukurasa wa 2. Robertinho kamili kusaka rekodi leo, Firi apewa kazi, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kikokotoo mafao bado ni mtihani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mbaroni tuhuma kuibia marehemu, ajali vifo 20 Tanga, kiama cha leseni za mchongo chaja, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika kifafa, ugonjwa hatari unaotesa zaidi vijana, kila watu 1000 nchini, 37 wanao, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika baba miaka 30 gerezani kisa kulala na bintiye, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba yakamilisha hesabu za ushindi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru ukweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni uchumi wa Tanzania wa paa, ukusanyaji wa mapato wawezesha ukuaji chanya wa uchumi kufikia asilimia 5.2. Mapato ya halmashauri nchini yafikia shilingi trilioni 13 sawa na asilimia 96.6. TRA sasa yakusanya shilingi trilioni 11 sawa na asilimia 98 ya lengo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika tishio jipya la ugonjwa wa afya ya akili, habari katika ukurasa wa 19. Mafanikio tele upandikizaji mimba nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika serikali yaja na mwarobaini kudhibiti ajali, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika shilingi bilioni 558 mapato ya mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini pia gazeti hili limeandika undani wa binti NIT aliyebuni mashine ya kukamulia asali, habari inaendelea Kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti Uhuru ukweli daima, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwanahabari mikononi mwangu Jumamosi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mneki Humudi, nchi ipo katika mikono salama, asema chini ya Rais Samia wana CCM hawatakiwi kurudi nyuma, hawataka kufanya siasa za kisasa kwa kujibu hoja na si matusi. Awakumbusha wakina mama kuwa 2025 ni mwaka wa kihistoria kwa kumweka madarakani Mama Samia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Mwanahabari limeandika Mwinyi ahidi kuimarisha haki, akutana na mkurugenzi ofisi ya kamishina mkuu haki za binadamu Afrika, aomba ushirikiano kutoka kwenye taasisi hiyo juu ya mafunzo masuala ya sheria na haki za binadamu. Ndani ya taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika Chande, serikali itaendelea kusaidia kampuni kukabiliana na athari za Uviko 19. Rais Samia afanya mazungumzo na kamishna mkuu wa UNHCR. Lakini pia gazeti hili limeandika abiria 20 wanusurika kifo ajali ya lori Costa barabara ya Tunduma Mbeya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Hemedi aipongeza bodi wakala wa uwezeshaji, habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi, msikiti Kilimani umeongeza haiba ya mji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika tunaendelea kusimamia haki za binadamu, habari katika ukurasa wa pili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Zanzibar Leo ni Jaji Hamisi, mahakimu makadhi simamieni haki, habari katika ukurasa wa tatu. Matumaini kupata manusura ya fifia, vifo vifikia 21,000, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili. Hii ni kuhusiana na tetemeko la ardhi kule nchini Uturuki pamoja na nchini Syria. Pata nakala yako ya gazeti Zanzibar Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenyewe limeandika Super Weekend, Simba ina show ya kibabe, Robertinho aitisha Horoya, Chama Inonga wapania, Yanga wahesabu saa, Mayele apiga mkwara, Nabi amaliza mchezo. Habari ni katika ukurasa wa 7 hadi ukurasa wa 14, hili likiwa ni toleo maalum. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi ya mabingwa ni Horoya vs Simba Sports Club, mchezo unapigwa leo Jumamosi saa 1 kamili usiku Gine, wakati shirikisho ni US Monastir vs Yanga Sports Club, mchezo unapigwa kesho Jumapili saa 1 kamili usiku Tunisia. Ijayo ni Simba vs Raja Casablanca, mchezo unapigwa tarehe 18, lakini pia tarehe 19 Februari ni Yanga vs TP Mazembe, michezo hii itapigwa Dar es Salaam. Lakini pia gazeti hili limeandika EPL Jumamosi, Arsenal vs Brentford, mchezo unapigwa saa 12 kamili jioni hii leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Champion Jumamosi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Horoya vs Simba Brazil, Simba Sports Club hatupaki basi, mabosi watinga kambini, watoa neno zito, awapangia Horoya full mkoko. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Horoya vs Simba leo Jumamosi saa 1 kamili usiku. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Championi limeandika Yanga yavamia uwanja wa Waarabu usiku, wafanya kikao wachezaji wa hapa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Championi limeandika Nabi amaliza show Tunisia, afanye umafia, mastaa Simba watoa ahadi nzito. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ronaldo aweka rekodi mpya Al Nassr. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Championi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Championi linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi. Tafadhali usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Asante kwa sasa.